الفقه نور في الدجى يسري، فاطلبه حال العسر واليسر.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi na Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukiwa na channel yenu ambayo inakupendeni na mkaipenda, channel Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni. Tukiwa na kipindi chenu kipya kabisa ambacho ni kipindi cha Waulizeni Wanaojua, na leo tupo na ustadhi wetu Salem Al-Abri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika channel yako inayokupenda.
Ahlan wa sahlan, jazakallah khair.
Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wamkieni kwa mamkizi wa Kiislamu popote mlipo mnapotazama TV yetu hii, TV Penda, TV Istiqama. Ahlan wa sahlan.
Karibu sana, mimi naitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ustadhi wetu Salem Al-Abri. Bila shaka ulimwengu leo unapitia tukio ambalo lazima sisi kama ni wahadhiri na ambao tumeshika nafasi ya kuongoza Waislamu au waumini katika dini hii tuwe na msimamo wetu kupitia haya ambayo yanajiri, ili watu wapate wawe bayana, wawe dhahiri shairi katika dini yao, dini inasema nini, sheria inaelekeza wapi. Na katika hilo ni kukashifiwa na kukosewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya hapo, Ustadh Salum, tungependa kujua nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake kwanza, kisha kwa waumini kwa ujumla.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kwanza ni kushukuru kwa kunialika katika kipindi chako hichi, kipindi adhim.
Upo nyumbani.
Mwenyezi Mungu akijalie kipindi cha kheri na baraka, na ITV Nuru TV yetu izidi kutuletea vipindi vizuri, na nakushukuru sana kwa kunialika, jazakallah khair.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Wajibu, wajibu Sheikh. Naam.
Ama kuhusiana na uturuha uliotoa, swali ulilouliza kuhusiana na cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mola wake na mbele ya waumini.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hili swali ni zuri sana na lina vipengele viwili.
Barakallahu fik. Naam.
Kwanza ni cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mola wake, na cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini. Nitaanza na hichi kipengele cha pili, nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya waumini.
Naam. Waumini.
Sisi waumini Waislamu tunamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kudwa, ni kigezo chetu, na hii ni nasi ya Qur'ani ndio ilizungumza hivi.
Sallam. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwa yule ambaye kwamba yoyote anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anatarajia na anaamini kwamba iko siku atakutana na Mola wake. Kwa maana hiyo ni kigezo chetu, ni kioo chetu ambacho kwamba tunamfuata Mtume katika tabia zake, katika harakati zake na katika mambo yake yote aliyokuja nayo.
Allahu akbar. Hapa Sheikh Salum unakusudia kwamba ni kama ni kauli au ni vitendo vile vile, yeye ni kigezo chetu sallallahu alaihi wasallam.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kigezo katika kila mambo, katika maneno yake, jinsi alivyokuwa akizungumza Mtume alikuwa ni mkweli, na sisi tunatakiwa tuwe wa kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtu rahim, na sisi tunatakiwa tujivishe sifa ya upole na sifa ya huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia njema.
Allahu akbar.
Na angalia herufi iliyotumika hapa ni herufi ambayo kwamba inafidisha isti'la, inafidisha kuwa mtu yuko juu ya kitu kama wanavyosema wanaochuoni.
Masha Allah taala.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kana vile zile tabia ziko chini yake, yeye yuko juu anazikontrol.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza kwenye Qur'an, anasema pia kumwelezea mtume wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim.
Allahu akbar.
Huyu ndio mtume wetu ambaye kwamba tunamzungumzia, mtume ambaye kwamba anapupa juu yetu sisi kuliko sisi pupa zetu juu ya nafsi zetu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Anatupenda sisi kuliko sisi tunavyozipenda nafsi zetu, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukizungumza cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utukufu wa kupewa risala ya mwisho, ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu mzima, na ametumwa sio kwa kaumu fulani tu kama walivyokuwa wakitumwa anbiya waliotangulia.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio.
Mtume ametumwa kwa ulimwengu mzima, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rehma kwa ulimwengu wote, ni rehma kwa viumbe vyote, ni rehma kwa kila kitu.
Allah. Allah. Ndio, ndio.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anahuzunika anapomwona mtu amembebesha mnyama fauqa taqatihi, juu ya uwezo wake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifupisha swala ya alfajiri, na inafahamika kwamba katika atwal sala ambayo Mtume alikuwa akirefusha sana ni swala ya alfajiri, lakini aliifupisha akaifanya fupi ni kwa sababu ya kilio cha mtoto ambacho alikisikia nyuma, ma arhamaka ya Rasulallah
Ndio. Subhanallah. Allah. Mpendwa mtazamaji, msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akamuona mtu anamchinja mnyama na pembeni kuna mnyama mwingine, akamwambia ya hadha, unataka umuue huyu mara mbili ambaye kwamba anashuhudia ndugu yake anachinjwa.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Ma arhamaka ya Rasulallah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo rahma ya Mtume ni kwa walimwengu wote, kwa viumbe vyote.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Illa
Na amepata sharaf Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa risala ya mwisho kwa ulimwengu mzima. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima.
wa khatam. Allahu akbar.
Yeye ndiye mtume wa mwisho. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa sharaf ya kupewa muujiza wa Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muujiza ambao kwamba utabaki milele kwa milele, na Mwenyezi Mungu ametakafal, amekuwa atauhifadhi, haiwezi mtu akaingiza chochote ambacho kwamba akabadilisha chochote.
Allahumma salli wa sallim. Khalida.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndio twatakiwa tufahamu cheo chake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kuletewa mtume huyu kwetu sisi, kwa hakika hii ni neema kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amebainisha katika Qur'an kuielezea neema hii pale aliposema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, laqad manna Allahu 'ala almu'minin.
Allahu naam. Ala almu'min.
Wanawachuoni wanasema tamko lilotumika hapa ni manna, halikutumika neno an'ama, limetumika manna.
Allahu akbar.
Wanasema wanawachuoni neno manna pamoja kwamba linafidisha pia maana inofidisha kuneemesha kama linalofidisha lile neno lilolitaja an'am, lakini lina maana ya ziada, maana alqata, ambayo kwamba inafidisha kwamba hakuna neema iliyokuwa kubwa baada ya neema hiyo.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa sisi neema kubwa ni kutumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu.
Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Naam, huyo ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao sisi tumepata utukufu sisi Waislamu kwa kuwa tu tumenasibishwa na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Man ashara alqaum, man ashara alashraf, mtu akiishi na watu wema asha musharrafa, na yeye pia anakuwa mwema.
Allah.
Na vile vile wa muashiru al-andhal ghairu musharrafin, na mwenye kuishi na watu wabaya pia anakuwa sio mtukufu.
Allahu akbar. La ilaha, la ilaha illa Allah. Naam.
Kwa sisi Waislamu, kwa kunasibishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa umma bora, tumepata cheo kikubwa, tumepata manzila kubwa, tumepata nafasi kubwa sana.
Ni cheo tosha. Naam. Naam.
Leo ukiangalia katika jamii, mtu ambaye kwamba anafanya kazi kwa mtu mkubwa mwenye cheo katika jamii yetu, Ambaye yule afanya kazi kwa rais, kwa kuwa tu anafanya kazi kwa rais, basi na yeye anakuwa ni mtukufu vile vile, mheshimiwa.
Naam. Allahu akbar. Kama mheshimiwa. Naam.
Na sisi vile vile kwa kuwa tumenasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa ni umma bora, umma mtukufu, umma ambao kwamba bendera inakitwa kwetu sisi kuoneshwa utukufu wetu, kuoneshwa sharafu yetu, na hii ikijulisha inajulisha adhamati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa juu yetu sisi Waislamu kuwaamini mitume wote kama imani inavyotaka, lakini kumhusisha na kumwainisha kila ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwainisha mtume huyo ndani ya Qur'ani na kumhusisha zaidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyobainisha wanawachuoni
Ndio, ndio, ndio. Katika wakati huu Sheikh Salum Al-Abri barakallahu ta'ala kwa jibu zuri kabisa hilo ambalo umelikadimisha hapo punde. Wakati huu bila shaka umma al-Islam unapitia mtihani ambao ni mkubwa, nao ni kudharauliwa, kukashifiwa, kukosewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Vipi Waislamu leo wataweza kuishi na hili hatimaye wawe katika njia ile ile ambayo inamridhia Allah subhanahu wa ta'ala katika kulipokea hili na katika kuamiliana nalo?
Naam. Sheikh Rashid, tunachotakiwa tufahamu kwamba haya mambo ambayo kwamba tuyaona sasa hivi ya kutukaniwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba yanamfanya mtu yoyote kumbakisha katika hali nzito sana.
Naam. Naam.
Hii ni tatizo ambalo kwamba lampata ni kama tatizo jingine lolote, na halijaanza leo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Haya mambo hayajaanza leo, hayajazaliwa leo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa mambo kama haya.
Naam. Ndiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosolewa mpaka katika irdhi yake, katika cheo yake, katika sharafu yake, na katika hadithatul ifki, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum.
Sharafu yake, naam. Subhanallah ta'ala. Naam. Atum minkum, naam.
Lakini kinachotufurahisha na kinachotupa faraja, Mwenyezi Mungu anatuambia la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum.
Ndiyo. Bal huwa khairun lakum, naam.
Wale walikuja na maneno mabaya ni kikundi miongoni mwenu waliokuja wakamsingizia mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha, wakamkosea heshima Aisha radhiyallahu anha, wakasema walioyasema, hajapona yeye wala hajapona yule ambaye kwamba kaonekana naye anakuja baada ya vile kutokeza, kama kisa kinavyofahamika.
Ndiyo. Wakamkosea heshima. Ndiyo. La ilaha illa. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mtihani mzito, anaambiwa na Mwenyezi Mungu la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli mri'in minhum, ana kila mmoja katika wale waliozungumza katika sharafu yako, waliomzungumzia mke wako, maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim.
Naam. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Yule ambaye kwamba ameshika bendera wote watachuma dhambi, lakini yule ambaye kwamba ameshika bendera ya kuyazungumza zaidi, kiongozi wao ambaye kwamba rasul munafiqin aliyozusha, lahu adhabun adhim, ni munafiq, rasul munafiqin Abdullah bin Salul, ambaye kwamba anajulikana.
Kiongozi wao. Au aliyozusha. La ilaha illa Allah. Naam. La ilaha illa Allah. Ndio.
Na kwa hiyo haya mambo hayajaanza leo, na uzuri ni kwamba sisi Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituandaa na haya mambo kwamba yatakuja. Katika Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu anatuambia katika Surat Ali Imran, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira.
Adam. Naam.
Kama wanavyosema wanaochuoni katika tafsiri ya aya hii kwamba ni kama ni maandalizi ya yale ambayo kwamba yatakuja kutokea, kama yale yaliyotokea katika tuliotanguliza kuzungumza katika kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utu wake, lakini pia katika mambo ambayo kwamba yamekuja baada yake ambayo kwamba tunayaona sasa hivi, utabiri wa Qur'an.
Ndio. Kama utabiri wa Qur'an.
Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia latublauna, mtatiweni kwenye mtihani nyie, fi amwalikum, katika mali zenu, wa anfusikum, wala tasma'unna min alladhina utul kitab, na mtasikia katika wale ambao kwamba tumewapa kitabu kabla yenu na wale ambao kwamba ni washirikina, maneno ya kuudhi.
Allahu akbar. Yapo njiani. Naam. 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 Naam.
Haya ndio maneno ya kuudhi ambayo kwamba yanazungumzwa sasa hivi.
Adhan kathira bado sio kidogo.
Adhan kathira, na adhan kathira.
Allahu akbar. Kathira ndio.
Kwa hii ni tahia, ni maandalizi ya Kwamba mujiandae haya mambo yatakuwa vipi na nyie mtakuwa vipi. Naam.
Subhanallah. Haya Sheikh Ustadh Salim, kama vile ni elimu ambayo imefichuka katika Qur'ani, Muislamu anatakiwa ajue atafanya nini pale ambapo itatokea kitu kama hichi, ndio sio?
Ndivyo, sawa sawa. Naam.
Kitu kingine Sheikh au Ustadh Salim, unapozungumzia kwamba leo mtu amekuwa kuitafuta elimu ya kumjua Mtume imekuwa ni rahisi sana kupitia mitandao, kupitia haya matukio ambayo yanayotokea. Kitu gani ambacho kinamkataza mtu kumjua Mtume kiundani zaidi, ili yeye mwenyewe kwanza kama ni Muislamu ajidhibiti katika yale ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatimaye awe mwenyewe ni mjumbe kwa harakati zake, kwa maneno yake, kwa akhlaq zake, ili kufikisha wale ambao sio sisi au sio Waislamu.
Naam, kwa hakika kinachofasirika katika hili jambo ni kwamba Waislamu bado hawajamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha, la ilaha illallah. Naam.
Leo kudwa wetu sisi, kiongozi wetu, tutakiwa tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tuangalie hali zetu tulivyo, hali halisi zilivyo ni vipi.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Hali halisi.
Waislamu hawamjui mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuamrisha kwamba sisi tumfanye Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba sisi tumfanye mtume wake kwamba ni kigezo, na akajalia taatahu, kumtii kwake yeye Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bila shaka. Allahu akbar.
Man yuti rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza.
Qad ataa Allah. Naam, naam. Na kuna wao atfu katika aya nyingi, wa atiu Allah wa atiu rasula
Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum.
ulil amri minkum. Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Na aya nyingi kwenye Qur'ani zimekuja zinafaidisha kwamba kupatikana taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kupatikana taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Kwenye Qur'ani imekuja kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Tabi'uni yuhibbukum Allah. Naam.
Kwa hiyo ghufrani dhunub, kusamehewa madhambi na kupendwa kwa Mwenyezi Mungu iko katika mutabaati Rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Naam.
Sasa tuangalie Waislamu leo wako leo sisi, yani kigezo chetu ni watu wachezaji mipira, maekta, waimbaji, wasanii, vitu kama hivyo.
Maekta, waimbaji, wasanii. Naam. Ndio.
Na ndio maana adui akapata nafasi ya kuyazungumza haya aliyozungumza, sababu tuna dhaifu, hatuna nguvu katika nini zetu.
Allahu akbar. Naam.
Pale Waislamu walipokuwa wana nguvu, walipokuwa wana umoja, ilikuwa adui hasubutu kuzungumza maneno kama hayo.
Ndio. Ndio maana yani wanaojitokeza leo kuzungumza kama Samahat Sheikh Mufti wetu Ahmed bin Naam hafidhahullah taala waraa, yani ni wachache hao ambao wanaisimamia haki.
Hafidhullah.
Hili pia tuzungumzia wanazuoni na wahadhi na mashekhe Ustadh Salim, ili unaliweka wapi Sheikh?
Naam. Mambo kama haya yanapotokea, kwanza wafahamu wanaochuoni kama wanavyotuelezea, tunavyonukuu katika vitabu vyao, wanatuambia kwamba wao watambue kwamba wao ni waelekezaji, wasikubali wakaelekezwa na watu wakashindwa kutumia ilmu zao, kwamba wao wanaelekezwa kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan.
Ndio. Allah. Naam, naam, naam. Naam. Billati hiya ahsan. Naam.
Kwa wao wawaelekeze waumini kwamba walinganie watu kwa wema, waelekeze waumini kwamba pamoja na haya yanayotokea, pamoja na haya yanayokuwa hivi, isiwatoe katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkafanya mambo ambayo kwamba hayaridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkafanya mambo mkatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na ndio maana mwisho wa ile aya ambayo kwamba tumetanguliza kusema, Mwenyezi Mungu anasema wa in tasbiru watattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur.
Azmi al-umur. Naam.
Pamoja kwamba mtasikia maneno mengi, adhan kathira, lakini ikiwa mtasubiri, subra ya kujizuia kutenda mabaya katika tukio husika lile ambalo kwamba limetokea, na mkamuogopa Mwenyezi Mungu, basi maamuzi hayo ni mazito, Lakini mwatakiwa ndio muyafanye.
Katika tukio husika. Swala la uchamungu katika kila tokeo, Sheikh Salum, tutalizungumza baada ya mapumziko mafupi inshallah, kwa sababu hili swala nataka kidogo tuzingatie uchamungu utapatikana vipi katika kila tokeo, hasa tunapokuwa tokeo lenyewe ni zito katika nyoyo za Waislamu.
Naam.
Turudi inshallah taala baada ya mapumziko mafupi. Nawe mpendwa mtazamaji, kaa hapa, utaendelea na Sheikh wetu Ustadhi wetu Salum Al-Abri baada ya mapumziko mafupi. Kaa na channel yako, channel Istiqama.
الفقه نور في الدجى يسري، فاطلبه حال العسر واليسر.
Wapendwa watazamaji, tumerudi tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na ustadhi wetu ambaye anafanya tashrifa na takrima katika channel yetu na channel yenu ya Istiqama. Karibu tena Sheikh.
Ahlan wasahlan Sheikh.
Kabla ya mapumziko mafupi ambayo tumeenda, tulikuwa tunazungumzia swala zima la uchamungu. Muislamu anatakiwa aishi vipi akiwa katika uchamungu wake ule ule pale ambapo panatokea tukio ambalo labda limemuudhi katika dini yake au kitabu chake au hata Mola wake.
Naam, kwa hakika Muislamu libasu taqwa, vazi la uchamungu halitakiwi liambatane na matukio au halitakiwi liambatane na zama.
Na hapa samahani sana Sheikh Salum, na nijia swali muhimu sana, nimenijia labda nisije nikalisahau katika kipindi kwa sababu ni muhimu sana hapo hapo. Mahaba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, tusubiri mpaka itokee tokeo ambalo litatukarahisha au kutukasirisha ndio tudhihirishe na tuoneshe mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa sambamba na ile swali ambalo nimekuuliza kukusanya baina mahaba ya Mtume na ucha Mungu?
Naam, mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayaambatani na zama, kama vile uchamungu au ambatani na zama.
Naam. Shukran Sheikh Salum.
Muislamu anatakiwa siku zote, wakati wowote, ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Asisubiri tukio ima maulidi yake ndio aoneshe mahaba yake, asisubiri kufanyiwa Mtume isaa, kutukanwa au kufanyiwa maudhi ndio aoneshe raddati fi'li yake.
Allahu akbar. Naam.
Wakati wote anatakiwa ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia haya mapenzi Sheikh Salum anatakiwa ayaoneshe kwa mfumo upi?
Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mapenzi tofauti na mapenzi mengine unayafahamu.
Allahu akbar.
Mapenzi ya Mtume yanatokamana na aqida, imani, ni dini, na ndio maana inapoguswa haya, ina maana imeguswa sehemu hasasa ambayo kwamba haitakiwi kugusa.
Ni dini. Allahu akbar.
Muislamu anatakiwa aoneshe kwa kuchukia kwa akal daraja, yani kama anavyosema Sheikh Ahmad kwa mfano, amealik katika haya mambo ambayo kwamba yanatokea sasa hivi kwamba akal daraja mwanadamu kufanya hivi, kufanya mukata, kukata haya mambo, biashara za watu ambao kwamba waliofanya tukio kama lile, mtu ikiwa na biashara yake basi akal shay unaweza ukamkata. Kwa hiyo mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aqida.
Allahu akbar.
Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatakiwi, mtu hawezi kufika kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas, kwamba mwanadamu la yu'minu ahadukum, hawezi kuamini mmoja wenu hata akuna mpaka niwe mimi.
Allahu
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Na kwa hiyo huwezi kufika daraja ya imani, imani huwezi kukamilika na mpaka ufike wakati kwamba unampenda Mtume kuliko unavyoipenda nafsi yako, unavyompenda mwanao, unavyopenda watu wote.
Labda naam naam Sheikh. Naam, tafadhali.
Kwa hiyo hata Saidna Umar radhiallahu anhu imekuja katika riwaya kwamba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, mimi nakupenda wewe ya Rasulullah kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu ndio naipenda zaidi.
Bi abi Allah. Allahu akbar. Subhanallah ta'ala. Subhanallah.
Sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mtume hivyo kwamba mimi vitu vyote vilivyokuwepo duniani vikiwekwa na wewe, basi mimi nakupenda wewe zaidi isipokuwa nafsi yangu.
Naam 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 naam. Allah.
Anamwambia Mtume. Mtume akamwambia, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, kwamba huwezi ukafika wewe daraja ile, mimi natakiwa unipende kuliko unavyoipenda nafsi yako.
Naam. Allahumma salli wa sallim. Nafsi yako.
Umar radhiallahu anhu akamwambia, alana ya Rasulullah. Mtume akamwambia, sasa na wewe pia imekamilika imani yako. Kwa hivi ndio imani ya mu'min.
Allahu akbar. Naam.
Sasa tujiangalie imani zetu Je, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na vipi utajua unampenda Mtume kuliko kila kitu?
Allahu akbar.
Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mumin ambaye kwamba anataka ajue kipimio chake kwamba yeye kweli anampenda Mtume kuliko kitu chochote, aliangalie linapokuja jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha au mtume wake ameamrisha, alafu yeye akajiona kama ana khiari ya kuchagua baina ya kufanya na kutokufanya,
Au ana tatu lake, sio la Mwenyezi Mungu wala la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ana tatu lake. Naam, naam. Kwa hiyo hapo ndio utajua. Ukijiona wewe una la tatu lako, basi hujafika hiyo daraja ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta ummi ya Rasulullah.
Allahu akbar. Allah bi abi anta ummi ya Rasulullah. Naam.
Mtume ndio kigezo chetu. Mtume wetu mahaba yake hatakiwi ambatane na zama wala na zama zozote.
Naam.
Na hii kwa hakika tutapofika huku, kama anavyosema Mufti wa Oman, Sheikh wetu Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili, anasema kwamba Waislamu lau kama watamtambua mtume wao vizuri, wakawaanzisha watoto wao kuwafundisha, kuelekeza, kuwalea juu ya kumtambua mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hapo utukufu wao utarudi kama ulivyokuwa mwanzo.
Allah muhifadhi. Kuwalea. Allahu akbar.
Utukufu wa Waislamu unarudi kama anavyosema Sheikh wetu kwa mambo ya wihda ya Uislamu. Uislamu wote wakawa kitu hichi kimoja.
La ilaha illa Allah.
Tutakiwa nataawanu bainana fima ittafaqna wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna, tushirikiane baina yetu katika mambo ambayo kwamba
Ndio, naam, naam. Allahu akbar. Yanatukusanya.
yanatukusanya bidhabt, na kila mmoja ampe udhuru mwenzie katika mambo ambayo kwamba tunatofautiana.
Ndio, naam. Naam, naam.
Na hii kutofautiana ni rehma kwetu, ni nafasi kwetu, ni kwamba wewe leo kuna sia kubwa, kuna sia kubwa kwamba huyu kasema hivi ndani ya madhehebu moja, huyu kasema hivi na huyu kasema vile, na huyu kasema hivi na huyu kasema vile.
Sana, sana. Kweli, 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 naam.
Hii yote ni kuonesha kiasi gani dini yetu ina muruna, inakunjuka.
Walidhalika khalaqahum.
Walidhalika khalaqahum bidhabt.
Sasa vipi Ustadh Salam, nini afanye Muislam katika matukio kama haya, ili tukirudi katika swala letu, ili tulikamilishe swala zima la uchamungu katika tukio, hasa matokeo kama haya?
Yanapotokea matukio kama haya, Sheikh Rashid, juu ya Muislamu kwanza anatakiwa afanye subra kama nilivyozungumza tulipozungumza mwanzo, tunavyonukua na wachuoni wanaposema.
Naam.
Lakini la pili, kurejea nafsi zetu wenyewe.
Allahu akbar.
Tutakiwa tuziangalie nafsi zetu sisi Waislamu wenyewe, sehemu gani tumekosea.
Mpaka ifike wasio sisi kumsema mtume hivi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Zamani tulipokuwa na nguvu ilikuwa mtu hathubutu, tulikuwa na kuwa ya ajabu.
Hathubutu. Allahu akbar.
Leo alikuwa kiongozi wa Fursi wakati ule, kama anavyonukuu Samahati Sheikh, anasema kwamba baada ya kuona Waislamu wanaenea katika nchi, unazidi kuenea Uislamu, futuhati zinakuwa kubwa, ufunguzi wa Kiislamu unatapakaa, akamwandikia barua kiongozi wa China yastanjid, anataka msaada kwake yeye amsaidie jinsi ya kuwashinda hao Waislamu.
Ndio. Unatapakaa. Allahu akbar. Mashaallah.
Basi yule Rasul alipewa barua ile akaipeleka kwa yule kiongozi wa China wakati ule. Alipofika akaisoma ile barua, akamuuliza yule mjumbe aliyeleta ile barua, akamwambia, hebu nielezee hao ambao kwamba mwapigana nao, nyie ndio wengi au wao ndio wengi? Akamwambia, bali sisi ni wengi, wao ni wachache.
Allahu akbar.
Akamwambia, nielezee kuhusiana na vifaa vyao waliokuwa navyo wanavyotumia kupigana nao. Je, vyenu ndio vyenye nguvu au vyao? Akamwambia, vyetu ndio vyenye nguvu.
Allahu akbar.
Akamwambia, nielezee hali zao ziko vipi? Akamwambia, hum ka qalbu rajulin wahid,
Allahu akbar.
wao kama vile moyo wa mtu mmoja. Qalb rajulin wahid, bimaana Ile wa'tasimu bihablillahi jami'an inafanyia kazi kwa ukweli kweli kweli, kwa vitendo.
Rajulin wahid. Allahu akbar. Jamia wala tafarraqu, kwa vitendo vyenye kuonekana.
Akamwambia, nielezee kuhusiana na chakula chao, an taamihim, wanakula nini? Akamwambia wanakula kwa kadri ya kuondoa njaa tu.
Allahu akbar.
Akamwambia nielezee kuhusu mavazi yao. Akamwambia kwa kadri wanavyostiri mwili wao.
Mwili wao.
Akamwambia nielezee siku yao wanaitumia vipi? Akamwambia ruhbanun billail fursanun binnahar, usiku ni watu wanankab, wanainamia vitabu, wanasoma, wanaswali, ummatun wanasoma, hawa wanaswali au wanafanya hivi, na mchana wanakuwa ni mashujaa.
Allahu akbar. Allah, Allah, Allahu akbar.
Akamwambia sasa nimejua kwa nini wamewashinda nyie, maaqilatihim wa kathratikum, pamoja na uchache wao na wingi wenu, lakini wamewashindeni.
Allah, wingi wenu
Sasa hivi nimejua. Akaamua aandike barua amtumie yule mfalme, yule kiongozi wa Iran, wa Furs wakati ule.
Furs.
Akamwambia, nimepokea ujumbe wako kutaka mimi msaada, lakini hawa watu si watu ambao kwamba wanazuiwa na kitu chochote.
Allahu akbar.
Hata jabali likiwa mbele yao wanaweza wakalivunja vunja, wakaling'oa.
Wakaling'oa. Allahu akbar.
Akawambia, na uwezo wa kutumia jeshi linaanza mwanzo wake kwenu mpaka mwisho wake kwetu, lakini hakuna cha kuwazuia. Hawa ni watu ambao kwamba ndio Waislamu ambao kwamba walipata utukufu ambao adui hakuweza kuzungumza chochote mbele yao.
Allahu akbar. Allah, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa laiti kama Waislamu tukifanya muhasabatu nafsi, tukazichunguza nafsi zetu, tukaziangalia katika haya mambo ambayo kwamba yameulizwa wakati ule, sisi tuangalie tarafu tulizoijaza katika mambo ya israfu ya nguo na tarafu katika vyakula, israfu katika mambo mengi.
Vyakula, vipando.
Tumejiweka mbali katika manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani tumeiacha, hatuifuati Qur'an. Wewe ukiangalia Qur'an Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wanachuoni wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia ishara ya kuonesha inna hadha alquran na inayozungumzwa ni Qur'an?
Allahu akbar.
Kulikuwa na haja gani ya kusema hivyo? Kwa nini asiseme tu inna alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam? Kwa nini kahitajia kutumia ismul ishara ya hadha, kuonesha kwamba inna hadha alquran, kama wanavyosema wanaochuoni, ni kwamba Qur'ani hii ambayo kwamba nimeishusha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wangu, ambayo kwamba ina sifa hizi na itafatwa hivi, hii ndio itaongoza katika njia iliyonyooka.
Hadha ishara, naam. Sio kuifuata kama wanavyotaka wao.
Na
Allahu akbar. Allahu akbar.
kwa hiyo hiyo ndio Muislamu yakitokea matukio kama huyu anatakiwa kwanza afanye subra, lakini tufanye muhasabati nafsi, lakini pia tutambue kwamba matukio kama haya yanatokea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka awamaizishe wenye Uislamu wa kweli, wenye imani ya kweli, na watu ambao kwamba imani zao sio sahihi.
Muhasaba. Allahu ja'alna.
Leo wangapi ambao kwamba matukio kama haya yametokea lakini hawajaonesha hisia zao zozote.
Subhanahu wa ta'ala.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa mambo ya kuudhi kama haya. Leo mtu akiudhiwa yeye katika utu wake anaweza akakata udugu na mwenzie, kama mimi yule si mziki wala sipatani naye wala sinsogelee kabisa.
La ilaha illa Allah. Wala asinsogelee wakati ule. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini leo amegusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawajali, watu hawaoneshi chochote.
Zipo ndimi za Kiislamu min bani jildatina mimman yudafi'una an haula, wapo wanao wahami na kuwadafa wale ambao wamemtusi na kumkashifu na kumkosea Bwana Mtume sallallahu alaihi bal Ustaz Salum athubutu kusema kwamba wapo hao ambao wanatofautisha baina ya yule aliyomhami Mtume, aliyomtetea Mtume, ametoka katika madhehebu gani.
Subhanallah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hili unazungumziaje Sheikh Ustaz Salum?
Naam. Kama nilivyosema, haya ni mambo ambayo kwamba adaul Islam, maadui ya Kiislamu wameyaona siku nyingi. Wameona kwamba Waislamu ili tuwatawale, ili Waislamu tuendelee kuwafanya madhalili, tusikubali wakaeka tofauti zao pembeni. Siku zote tuonyeshane vidole, yule afuata hivi, yule afanya hivi, yule afanya hivi.
Naam.
Hii itawapelekea kwamba sisi wazidi kutawala na sisi tuzidi kuwa mapote kwa mapote.
Subhanallah.
Leo Kama maneno niliyotangulia kusema wanaochuoni kwamba tulitakiwa sisi kila mmoja ampe udhuru mwenzie katika ambao kwamba tumetofautiana, asimnasihi wala asimkanye, kwa sababu lile ambalo kwamba ametofautiana naye yule ni kwa mtazamo wa wanaochuoni wake na ufahamu wao.
Bila shaka. Na ufahamu wake. Naam.
Walau shaa rabbuka lajaala nnasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin.
Wahida. Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu angetaka angejalia watu wote wakawa katika manhaji moja. Leo masahaba walitofautiana na Mtume yuko chini yao, bado hajakufa, yuko hai, wakatofautiana katika masaili mengi tu ambao kwamba wanawachuoni wanayanukuu, kama wale ambao kwamba waliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiswali al-asri illa fi Bani Quraidha, wakafahamu wengine ni kwamba ni kwenda mbio wafike mapema kule, lakini wengine wakafahamu kwamba ni lazima waiswalie pale.
Yuko hai. Naam.
Wale waliofahamu kwamba ni pupa ya kwenda mbio wafike mapema kule wakaswalia popote la asri ilipoingia, na wale waliofahamu kwamba lazima waswalie pale wakasubiri mpaka ule wakati wa kufika pale wakaiswali.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotajiwa hakuwakosoa hawa wala hakuwakosoa wale. Hii yote ni kuonesha Uislamu ni dini rahma, ni dini ya kuonesha kwamba inakubali kutofautiana, kuheshimu rai ya mwenzio, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba anazungumza vitu kutokamana na hawa nafsi.
Allahu akbar. Ndio. Bila shaka.
Hakuna mtu ambaye kwamba anataka kuwachukua watu wake ambao wanamfuata, ambao wanamtegemea katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kila mtu anataka wachukue watu katika mardhatillah, katika ridwanullah, katika mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu sisi twafanywa hivi kwa maksudi, tusiwe kitu kimoja ili tuzidi kutawalika, kwa sababu tukiwa kitu kimoja tukafuata Qur'an, tukafuata manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aadaullah watakuwa mbali na sisi, na sisi tutakuwa ni umma ambao kwamba wenye kuheshimika.
Naam. Bila shaka Ustadh Salum, katika dakika moja au mbili zilizobakia kwenye kipindi chetu cha leo, tungependa kujua sababu ufahamu wa watu ambao, na bila shaka hili ni wajibu kwetu sisi kama ni wafikishaji, walielewe vizuri, walifahamu, hasa wanapokuwa wanapata maneno kutoka kwa watu ambao sio Waislamu, wanaposema kwamba Uislamu ni dini ambayo imetapakaa, ilienezwa kwa nguvu. Hili Sheikh Salum unazungumzaje Sheikh?
Uislamu, swali zuri sana, na hii ni propaganda ambazo kwamba zinaenezwa kila mwaka, zinakuja nyingine, zinabadilishwa rangi, zinabadilishwa jina, lakini zote ni propaganda tu.
Naam. Yudandinuna haulaha.
Naam, kwa hakika Uislamu ni dini ambayo kwamba haijaenea kwa nguvu wala haijaenea wote kwa kutumia nguvu, kwa sababu tuna aya kwenye Qur'ani inayosema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika mambo ya dini.
Allah. Allahu akbar. Naam.
Mtu faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha.
Waman shaa falyakfur. Naam. Suradiqu. Naam.
Kwa hiyo anetaka amini na anetaka kufuru, hakuna kulazimishana katika Uislamu.
Ndio. Naam.
Hii ni kimukhtasari kabisa kwamba Uislamu haujaenea kwa nguvu kabisa, wala Uislamu hauamrishi watu wawachukue watu waingize katika dini kwa nguvu, na kuna ushahidi wa mengi katika hayo.
Mashallah taala.
Ushahidi wa mengi ni kwamba tuangalie wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ulianza idadi chache tu, madhaifu, hawana nguvu, lakini angalia ulipoenea sasa hivi, umefika sehemu ambayo kwamba hata masahaba hawakufika.
Sallallahu alayhi wasallam. Madhaifu. Naam. Allah. Naam, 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 naam.
Sasa ile sehemu imefika vipi? Kutokamana na muamala wa wale Waislamu na tabia zao na akhlaqi zao.
Naam. Naam.
Kwa sisi tukijivisha tukiwa Waislamu, tukijivisha na Uislamu wenyewe, ukitaka kusema, yani ifike wakati kwamba ukitaka kujua Uislamu ambia muangalie fulani, ule ndio Uislamu.
Na Uislamu wetu. Naam, naam. Fulani. Allahu akbar.
Tukifika huko, nasr ya Mwenyezi Mungu itakuwa karibu kwetu sisi.
Allahu akbar. Na bila shaka mahesabu leo Ustaz Salum yapo wazi. Sawa sawa ikiwa hesabu hizo zinatoka kwetu sisi kama ni Waislamu au kutoka wengine ambao sio Waislamu, zinathibitisha ya kwamba hakuna dini leo inayotapakaa duniani na kuenea kwa wingi na kwa pupa na haraka kama dini ya Uislamu. Hili lina maana gani kwa kumalizia kipindi, Sheikh Salum?
Hili lina maana kwamba Ile ahadi ya Mwenyezi Mungu inayosema kwamba wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a.
Naam. Amna. Allahu akbar.
Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur.
Aqam. Amara bil ma'ruf. Allahu akbar.
Waislamu hatuwezi kusema jana yetu ni mbaya, leo yetu sisi ni nzuri inshallah, na
Naam. Naam.
tuna amali kubwa kwamba leo ni nzuri kuliko jana.
Naam. Naam.
Uislamu, hii bishara unayozungumza ni bishara ya hakikatan kwamba Uislamu unaenea kwa kasi katika nchi za Uropa, za kimagharibi na nchi nyingi tu.
Allahu akbar. Ndiyo. Kimagharibi? Ndiyo, ndiyo.
Na baada ya lile tukio lililotokea ambalo kwamba liliingiza Waislamu katika kutuhumiwa na mambo ya ugaidi, tukio lile lilipotokea, naam, bidhabt, Uislamu ulianza kukua kwa kasi baada ya tukio lile tu, kwa sababu kila mtu alitaka kuusoma Uislamu, kuujua nini huu.
Ndiyo. 11 September. Naam. Ndiyo, ndiyo. Naam. Wanasema kwa haraka ya haraka Sheikh Salum, ni kwamba katika wakati ule mfupi kabisa, katika masaa baada ya tokeo, walisilimu wa Amerika 15,000.
Naam. Allahu akbar,
Wa Amerika 15,000 katika nchi ambayo ilitokea ile tukio. Kwa sababu watu waliusoma Uislamu, waliujua Uislamu, walimjua mtume wa Uislamu, waliujua ukweli wa Uislamu kiundani zaidi.
Allahu akbar.
Sheikh Salum, barakallahu fikum, umefikisha.
Ahlan sana, jazakallah.
Allah jaalia, unasema tibta wa taba mamshak wa tabawata min aljannati manzila.
Jazakallah khair.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kubarikia, kuzidisha ilmu.
Amin ya rabb, amin jami'an inshallah. Amin ya rabb.
Uwe mgeni kwetu hapa sisi mara baada ya mara. Jazakallahu khair.
Amin ya rabb, amin. Asante. Jazakallah khair, na nakushukuru na wewe kwa kunialika katika kipindi hichi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi na walipe watazamaji wanatutazama kila la khairi, na atujalie peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawe ndio mafikio yetu.
Upo juu. Amin.
Walhamdulillah.
Amin. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika leo mwisho wa kipindi hiki cha leo ambacho nafikiri umepata faida, umeweza kumjua mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiundani zaidi, umeweza kujua cheo chake kwa Allah na cheo gani ambacho anatakiwa Muislamu ampe sallallahu alaihi wasallam. Bal cha msingi na cha muhimu zaidi ni kwamba vipi Muislamu anatakiwa aende na Uislamu ili ahakikishe kwamba ni balozi wa Uislamu, balozi wa dini yake popote pale atapoonekana katika dunia hii, ili awe ni mtangazaji mzuri kwa vitendo na kauli na vile vile na mwenendo wake wa kimaisha. Hadi tutakutana katika kipindi kingine inshallah taala, mashekhe ambao watakuja kutufikishia na kutuzindua na kutuelimisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
الفقه نور في الدجى يسري، فاطلبه حال العسر واليسر. كم من فقيه كان مجلسه.